Somwana, somwana. Huyu snitch somwana. Ah, bosi. Somwana, somwana, hey, eti. Somwana, somwana. Bwana naona
Nimependa huduma.
na hilo neno ndo lililoti mwanzo. Ulisema umependa huduma zetu na huduma tumekupa bwana.
Shilingi ngapi?
Bili yetu hii hapa ni fupi tu, hii hapa bili yetu. Somwana, somwana.
Hii hapa, angalia vizuri. Ni hii hapa au umekosea?
Ah, bili yako ndo hii hapa, si ndo nani ile gari BMW?
Eh.
Ya. Bili ndo hii hapa.
Aujourd'hui aussi c'est 1,100,000 imetoka wapi?
Imetoka wapi? Yaani huduma ulizozipata hapa.
Kwa nini mimi nilikuwa naosha?
Kuosha sawa, ila tukakuongezea huduma kama marupurupu. Kwa umejilia marupurupu kama mpumbavu. Hizo ni kutokana na mimi mwenyewe. Somwana, somwana. Huyu snitch somwana.
Sasa marupurupu gani hapa ambayo hayaonekani yote?
Oya, leo tunapiga hela eh.
Marupurupu gani ambayo hayaonekani?
Fungua kwenye buti humu, marupurupu hayaonekani. Kwenye buti hapa fungua, uone huduma tulizokuwekea. Somwana, somwana. Huyu snitch somwana. Afu ukiachana hii kampuni sawa. Mimi na kampuni yangu binafsi. Mimi siwezi kuajiriwa mpaka uzeeni. Hapa najipigia tu fedha fedha kama mpumbavu. Mimi na kampuni yangu tafungua inaitwa Mpimbwe Furniture. Hao watakuwa wauzaji na wazalishaji wa magari ndani na nje ya nchi. Fungua angalia hizo huduma zetu. Somwana, somwana.
Ha?
Huyu snitch somwana.
Jesus.
Hizo hapo huduma bwana.
Sasa hivi vitu nani ametaka hivi?
Jesus.
Mimi nimekupa kama nyongeza. Ah, sio hivi nauza wewe bure, huu mji utauweza. Hivi hapa sawa. Ninaviuza vyote nimekupatia kwa sababu tumegundua mteja tukisema tumuombe anunue vitu hatutokuja kuuza hata siku hii.
Sasa mimi ya nini?
Nikamwambia bosi, mimi na mkakati mmoja inaitwa mupe muruke. Huyu namupa huduma, huyu namuruka. Hizi hapa. Kwa maliza kabisa hapo hesabu. Somwana, somwana. Huyu snitch. Betri hilo hapo tabadilisha maana ujue bosi nilimwambia hivi tu, kila anayekuja sasa betri lake zima sawa.
Sasa mimi betri yangu zima.
Sasa tukasema Texas hapa tunaleta hizi betri sawa mpya tumeanzisha.
Sasa sikiliza hivi vitu vyako.
Tukisema mtu kwamba
Toa vitu vyako bana, mimi huduma yangu ilikuwa ni moja tu.
nakwambiaje, tukisema tusubirie mtu mpaka betri haribike ndo apate huduma, hatupata mteja hata siku hii moja.
Hata siku moja.
Kwa hizi tunawasukumia kwa nguvu. Somwana, somwana. Huyu karibu ndugu yangu.
God have mercy upon us.
Unalipa nani cash au nikupatie lipa namba?
Sasa nitolee baadhi ya vitu ambavyo vitu vihitaji ili tuone na nini.
Ah, siwezi. Hivi yani hapa ofisini pako hivi, unapokuwa na commission kubwa unauza sana, ndio bosi anakupatia fedha yako zaidi.
Sasa uwezo wewe una nini? Hata kama mteja hataki.
Ndio maana mimi nikaanza kambino kwa kulazimisha, wewe nunua hivi vitu sawa, alafu na mimi nitakupa ganji. Somwana, somwana.
Yaani kwenye langu ndo unipe gani?
Yaani kidogo utakachonipatia.
Kwa mfano hii hapa ninayo, toa.
Ah, hii chukua, yani najua unavyo, ila nitauza kwa nani?
Sasa si wateja wengine wapo?
Yaani hapa unajua hapa ofisini uchangamfu wako ndo fedha yako. Kwa mimi uchangamfu yani jinsi ninavyopenda mashabiki.
Aujourd'hui aussi c'est
Yaani wateja sasa naanza kuleta mashabiki.
Sasa beti mimi beti ipo mdogo wangu.
Ah, beti yenyewe ni lazima. Yaani nitapunguza vile ila beti inabidi uchukue.
Kwa nini?
Ndo huduma sasa tunayoitoa hapa tu. Tunaosha gari na beti tunazo. Yaani beti sasa ni lazima ndugu yangu. Hii hapa chukua. Hii hapa iweke kabisa huko. Hapa jiandae tu kunilipa.
Ni shilingi ngapi?
Eh? Hapa imeonyesha hiyo hela yani ni kubwa. Nyingine naongezea kwa ajili ya matumizi yangu binafsi.
Sasa ingekuwa ndogo singekuwa nayo.
Yaani hii najiongezea mimi mwenyewe kwa ajili ya matumizi binafsi.
He shot you.
Ujue kidogo mimi huwa ni mcheshi na ndio maana wateja wengi nikiwabamizia hivi huduma wanachukua wenyewe.
Wewe una muda gani hapo?
Mimi mgeni sasa, nimeshaona hapa kuna wafanyakazi wengi. Sasa nimeshaona usipochangamka hutopata hela. Hii chukua, sijui ni nini.
Sasa mimi sikia hivi vitu.
Hii sijui ni nini kweli.
Okay, hivi hapa vitu sawa.
Vingine sivijui ni vya nini eh.
Sawa, nitalipa ya kuoshea gari hivi hapa nitakuja kuchukua hata kesho.
Ah, huu mzigo inabidi uende nao. Yaani naenda kukushushia.
Naenda nao lakini yeye anakupa kesho.
Ah, hii naenda hadi kukushusha. Wewe lipa hapo hela, mimi utanikuta kabisa na kwa somwana, somwana.
Check tag.
Huyu snitch somwana.
Sasa mimi nikajua sasa hebu toka huko.
Naenda kukushushia.
Hebu toka bwana.
Nataka hela ya kushusha mzigo pia nichukue mimi.
Toka basi sasa utapanda kule mbele.
Ah, tukakambe. Somwana, somwana.
Nataka kuondoka na mimi. Sasa mbona mmeandika hapa Texas Car Wash alafu mnaanza kuniletea na nini na betri?
And services. Ah, huduma masaa 24. Usipochangamka upati fedha. Natokea familia maskini, nifanyeje niibe?
God have mercy upon us.
Nikaona kidogo nijiongeze.
Ndio huduma yako umesema inaitwa Mupe?
Mupe Muluke. Sasa wewe umeongea kwenye mupe. Muluke atakuwa mwingine.
Mimi ni Mupe.
Au kama kuna hela ya kuniacha nikuweke kwenye Muluke sawa.
Kuna tofauti ya Muluke na Mupe.
Mupe ni huyu anayepata.
Muluke.
Muluke ni yule tunayemwacha.
Kama mtoto wa kike kwa sababu yeye nampatia muruke alafu namrukia.